Amani ilipopatikana, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada kuikomboa al-Makka, Makkah al-Mukarrama, lakini kabla hajaikomboa alienda na jeshi, alienda na watu 1500 kwenda kutekeleza ibada ya haja au umra. Walipofika njiani, watu wa Makka wakasema, twawaomba musije mwaka huu, tuandikishane mkataba. Masahaba wakaona uzito, walitamani kuona al-Kaaba, walitamani kuingia Makka. Walipoambia wavue nguo zao, walikataa, waliona ni uzito. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia mkataba inayojulikana kama Sulh al-Hudaybiyah. Na katika mkataba na maelewano baina ya Waislamu na Quraysh waliokuwa Makka ni kwamba watasimamisha vita na hakuna vita kwa muda miaka 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wakati huo Mtume hashughuliki na vita na Makka, akawa anashughulika kutuma ujumbe wa Uislamu kila mahali. Na kwa sababu ya amani kupatikana, baada ya kutoka watu 1500, mwaka unayofuatilia wakakutana watu masahaba 10,000, idadi yao iliongezeka. Amani ilipopatikana na maelewano baina ya Quraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaandikishana agreement, na katika hiyo agreement miaka 10 hakuna vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushughulika na vita tena, alishughulika kueneza mafundisho ya Uislamu, na idadi ya Waislamu ikawa wengi kwa muda huo mchache, kiasi cha kuwa waliporudi tena Maka baada ya mwaka hawakuwa watu 1500, walikuwa ni watu 10,000. Maashara.